Vipi, mbona unanikimbia?
Ulinipa masaa 17 na masaa 17 yameshapita na mzigo wako mimi sijapata.
Kwa hiyo ndo unikimbie?
Sasa brother, ningekupa nini brother?
Sikiliza. Kuna kazi nyingine nataka kukupa. Ila usizingue kama ulivyozingua mwanzo.
Niachie basi brother.
Kuna mzigo nataka kukupa. Na ukipoteza na kupoteza.
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Ila vipi kuhusu malipo?
Malipo tena? Malipo tutamalizana katika mzigo wa kwanza.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Baadaye nitakupigia simu wapi ufuate mzigo. Na usipopokea simu yangu na kuumiza na kuua.
Kazi nyingine bwana. Sasa kanichana kabisa, kaniumiza huyu.
Huku no bad city, matarumbeta na muziki.
Baba! Baba! Chacha! Shikamoo.
Poa.
Da, kila siku mimi nakuita baba baba, lakini mwanetu unanikataa. Mama kashanipa miziki yote kama wewe baba yangu, lakini wewe unanikataa kataa tu.
Wajanja, sikiliza. Umeona mimi? Mimi naitwa Chacha, mtaa mzima unajua. Kana mama yako, ongea naye mama yako vizuri, sawa?
Sasa mimi nikae naye vipi wakati kashanipanga kila kitu?
Picha linaanza mama yako mwenyewe chula tu. Mimi nimemkuta kwenye dundo siku hii siku moja. Na sijakuwa peke yangu, ilikuwa watu 30 na bado kadai watu. Sio, umeelewa? Mtaa huu mama yako hakuna mtu asomjua na mimi mtu hakuna asonijua.
Mimi ndo nasema wewe baba yangu.
Au sio?
Ndio.
Mimi baba yako au sio?
Ndio.
Oh, wadogo. Sinitafutie matatizo, mtaa wote unajua mimi Chacha, sawa? Yaani mtaa wote unaelewa au? Sio, umeelewa? Kuku wenyewe hapa mtaani hausikii hata kuyo kuku wote nishakula wote. Sio, umeelewa? Na ugadu na nyama, sije nikakubanika mdogo wangu nitakuja kukula nyama wewe.
Heri waliema kuliko walimwengu wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu.
Baridi tu, kitanda kizai haramu. Ipo siku utakubali kama mimi mwanao.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Shemeji yangu mambo.
Mara hizi na ushemeji.
Sasa unashtuka nini? Kuna cha ajabu hapo au nijui?
Makubwa. Ehe.
Aya, siku ile ukanifanyia nini shemeji yangu? Nimekuja pale nakwambia na shida na Bonge. Unaingia ndani unamwita yule director. Mimi na shida na director. Alafu usichokijua sasa yule director yenu unahisi ananitaka na mimi hata simtaki.
Sasa si ndio kiongozi? Maya, wewe unaongea sana. Nilichofanya unisimamishe ni nini?
Mimi nilichokusimamisha hapa shemeji yangu, Bonge bado apokee simu zangu na message anijibu. Mimi nampenda, ikiwezekana nataka anioe.
Ndoa tena? Makubwa.
Kimbia kakangu anakuja.
Tajiri, nimeitikia wito wako tajiri yangu.
Nabengi yo. Nalingi osalela nga mosala. Pe mosala oyo tozosala eza différent na misala nyonso tosala. Parce que eza na motu moko napesa ye confiance, tosala na ye, mais lelo A décevoir ngai. Azwi bato mosusu. Abandi kotravailler na bango. Soki akokontinue kotravailler na bango, elingi koloba biso tokozala na mosala te. Nadhani umemjua Mkima.
Ndiyo tajiri yangu, namfahamu kwa sababu yule ni mfanyakazi mwenzangu.
To. Chezea watoto wa watu mtaani au sio? Hujapata pale ulikuwa unafanya nini pale? Pale ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa naongea naye tu mablaza, sifanye chochote mablaza.
Wewe nani?
Si wasanii.
Ni wasanii au vipi? Nyinyi ndio mnalibwalibu watoto wa watu huko mtaani au sio? Ndio nyinyi au vipi?
Si yule.
Sikoyoka nayebisa yo.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nifanye nini tajiri yangu?
Nataka Mkimu asiishi tena duniani. Akizidi kuishi duniani, ina maana kazi zetu hazifai. Kuanzia sasa nalingi okende koluka ye. Bisika nyonso okozwa ye, boma. Sitaki kumuona. Ameungana na adui na mtu niliyeshindana naye muda mrefu na kuchukua wateja wetu na kuwapatia. Nataka ukamuue Mkima. Sitaki kusikia tena stori yake duniani. Baada ya hapo nitakupea kazi, ila nataka nijue kazi yangu utaifanya kwa siku ngapi.
Nipe siku 3 tu bosi wangu. Kazi yako nitakuwa nimemaliza.
Na pesi yo confiance yo za mobali ona ndimeli yo na kuamini utafanya hiyo kazi.
Nashukuru bosi wangu. Mchana mwema.
Kila mtu ana tabia zake, wastaarabu wachache.
Sasa kwa nini umempiga wakati ni shemeji yako?
Watoto wanazingua, wasanii wasanii hao wanazingua, wanakuja mtaani kuigiza igiza huko, dakika ya mwisho anakamata kamata mademu, anatia mimba, anakimbia. Ndio nimembonda. Kwa sababu akimtia mimba yule akija mtaani pale ni mwenyewe leo mwenyewe unaona maisha ya nyumbani.
Hata kama.
Yeah.
Mbona unatoka na mimi na kakangu hajawahi kukupiga?
Kako mimi haniwezi baba, sema pepe boya boya tu bwegi yule bonge bonge yule. Yule mimi haniwezi. Yaani yule mimi ananiambia chochote. Sema watoto wasahau.
Mwanangu leo umenifurahisha kwa kutulia. Ah, ujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo. Si unapenda tu kunisema.
Sasa hivyo ndo ninavyopenda mwanangu. Haya, niambie. Hivyo viatu vya nani? Naongea na wewe, viatu vya nani? Hmm? Wewe Gobole. Gobole. Ndani humo. Wewe Gobole wewe.
Ah, bi mkubwa. Ah.
Gobole nitaingia na mlango. Haya, kuna picha gani imekuja tena leo?
Yule yule.
Yule nani? Kwangu hakuna yule yule. Wewe binti. We.
Bi mkubwa. Ah.
He? Unanikolomea kwako hapa. We binti.
Bi mkubwa hapo bana, hapo bana, hapo bana tutakilana hapo. Hapo tutakilana. Hapo unaongea sana ndio mama mzee pia akakuacha. Unaongea sana bi mkubwa.
Haina shida, hata mkiniacha nyote wote muondoke. Nyumba yenu. Wewe mtoto toka ndani. Ala, muone kwanza.
Shikamoo.
Kuwa upate yako, toka bwana.
Mama, lakini jamani kakufanya nini? Mbona wifi yangu pambe si mkwe wako huyu wewe?
Ana upambe gani? Pambe huko kwa baba yake, pambe hapa. We nenda bwana. Usiniangalie, toka.
Bi mkubwa unazingua ujue, bi mkubwa ujue. Unazingua bi mkubwa ujue.
Nenda we, nenda bwana kwenda. Naye uniachie na mweza mwenyewe. Anifanye chochote. Unasemaje naye? Ndio ushamalizana naye, unasemaje?
Wewe unazingua, unataka nitafute mchumba au vipi sasa?
Nishakwambia Gobole, usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Nishasema yule mtoto simtaki. Naomba unisikilize. Simtaki yule mtoto.
Yaani wewe mtoto wa mwenyekiti sijui kakufanya nini? Yaani wimbo wako ndio huo huo, mtoto wa mwenyekiti, mtoto wa mwenyekiti, mtoto wa mwenyekiti. Mimi yule ndo nimeshaamua, yule mimi mke wangu, yule mimi ndo anakuja kuishi hapa.
Mke wako sio kwenye nyumba hii. Au sio mimi yule akija kukaa hapa. Mkapange huko.
Mama, lakini sio vizuri.
Na kelele kule. Sio vizuri naongea na wewe.
Na mimi na wasiwasi ndio maana mzee kakuacha. Una mdomo, unaongea sana bi mkubwa.
Potelea mbali. Kama unampenda mfuate huko huko yule mzee wako, lakini hapa akai.
Yule anakuja kuishi hapa. Yaani hapa yule ndo kwake.
Akai hapa. Hapa akai.
Mimi ndo nishaamua bi mkubwa.
Tutashindana. Wewe mtoto mimi mama, hapa akai. Nendegeni huko. Naona yakuenda kuhusu wewe. Wewe. Wewe mtoto nitakuja kutia vibaya wewe, wewe mwekundu. Wewe mtoto usinipande kichwani. Mimi ninavyoongea na babange wako utulie kimya. Sawa?
Mama na wewe si basi.
Wewe usinitulize mie.
Huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panya rodi na maraya, wauza pombe wauza gaya, skanka na madawa, kama tupo sauzi yani bongo bahati mbaya, yani muda wote baya, Uswahilini kambagala, ugaigai wote wa bongo, madada poa wauza gongo, miziki ya misomisondo, ngaziishi rongorongo.
Huku kwetu Uswahilini maisha yote ya kiuni zinapigwa panga na ngumio.
Bad City,
Shoka mbaya hali duni.
Bad City.
Kwa mama Kimbo Saluni.
Ah, makweli Mungu sio mganga. Bwana nimeonana na yeye ni mzalanga. Wewe mwanangu, kwanza mimi unanichukuliaje wewe?
Wewe unaongea nini basi kuelewi? Wewe unaongea nini?
Naongea nini kwani wewe uelewi? Hizo pigo unazoniletea mimi kwa sister yangu mimi sizielewi.
Wewe mdogo wangu unaongelea mapenzi. Yaani mimi najua unaongea kitu gani, unaongelea mapenzi rafiki yangu. Unaongelea mapenzi. Sister yako si poa tu, mimi shemeji yako.
Au sio?
Ndio hivyo.
Sasa mimi sifagilii dharau ujue. Gobole mimi dharau sifagilii ujue.
Bwana mkubwa. Bwana mkubwa. Habari yako?
Nani bwana mkubwa wako? Eh? Afu wewe unapita pita pita kunifuata fuata sana. Mimi na ukubwa gani na wewe? Mimi na undugu na wewe? Ah, kilichokuleta hapa nini?
Ah ah. Mimi hapa sijaja kugombana na wewe. Hapa nakuona upo mwenyewe. Vipi bi mkubwa yupo?
Wewe una bi mkubwa hapa? Eh? Wewe una bi mkubwa hapa? Hivi kama angekuwa ni bi mkubwa wako, ungemfanyia vile vitimbwili unavyomfanyia? Eh? Wewe ndio umekuwa namba moja kumchomesha bi mkubwa wako, leo unakuja hapa tunasema bi mkubwa, bi mkubwa gani?
Ah, unauliza kwamba bi mkubwa wangu yupi, si ndio? Bi mkubwa wangu mimi ndo aliyekuzaa wewe. Unajifanya umjui, si ndio? Mimi sija kufuata wewe. Nimemfuata bi mkubwa, kama yupo ndani niitie, nataka niongee naye. Wewe unafikiri kazi za kuuza kwangu ni kazi nzuri zile? Eh?
Yaani wewe una akili mwanangu. Yaani wewe kazi iliyokusomesha ikakufanya mpaka umefika hapo, afu leo hii eti unasema eti ile kazi nini? Wewe si imekufanya mpaka unakula ajira leo, unakula mshahara mzuri kwa ajili ya ile kazi.
Wewe mimi nataka nikwambie kaa mbali na dada yangu, kaa mbali naye.
Nisikilize, hilo swali haiwezekani ujue. Alafu wewe huwezi kumpangia sister yako atoke na nani, sijui unaelewa. Sister yako mwenyewe anaelewa ni kwamba mimi ndo gobo. Yaani miziki anajua. Wewe upinge nani wewe? Wewe kubali mimi shemeji yako, mtoto mdogo wewe.
Ah, unakunya au sio? Unakopita wewe mimi nishapita kitambo. Wewe unataka tukumbushiane au sio? Unataka unikumbushie ubaya?
Wewe una ubaya bwana, afu usongee sana. Wewe una ubaya wowote, mimi nakujua kunguru tu wewe. Wewe una ubaya gani wewe?
Ah? Nakupa dialogi zangu za mwisho mwanangu. Achana na sister yangu. Kama wewe gobole, mi bomu. Sasa hii miziki umeona hii? Hii miziki ya bomu ujue.
Wewe sikiliza wewe, mimi gobole au vipi bwana, hilo bomu lako wewe la machozi tu wewe. Mimi nakumiminia.
Sasa subiri uone.
Jichenge mtoto mdogo wewe. Alafu sikiliza mdogo wangu, usiongee sana wewe, bunyenye tu.
Ndio nisikilize kwa makini. Hapa ni nyumbani. Hapa ndo nilipozaliwa. Hata kama nikiondoka wapi Marekani huko, hapa lazima nitarudi. Yaani wewe unaniambia eti niwe nganganga kwa hizi kazi anazozifanya bi mkubwa hizi za kuuza gongo, si ndio? Na unajua sasa kazi za kuuza gongo ni haramu kabisa kiserikali. Alafu eti niwe nganganga eti ni wewe vipi?
Nisikize unapoongea na mimi, kaza sauti hiyo. Alafu unajua mimi sikupendi wewe. Sikupendi wewe, ungejua wewe. Siku utakapoingia kwenye 18 zangu nitakufanya kitu kibaya mwanangu wewe.
Ah, sasa naomba nisikilize kwa makini. Yaani wewe nakulelea tu na kuficha siri zako, si ndio? Lakini wewe hapa nakuja hapa Unaniona kama vile namna gani vipi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, mimi kazi zote unazozifanya wewe mimi nazijua vizuri. Nazijua mwanzo mwisho.
Huo mdomo wako, huo mdomo wako. Tunza. Si unanielewa? Kuna vitu sio unaongea tarira tu. Kuna vitu sio unaropoka ropoka tu. Umesikia mwanangu? Usiniguse kwenye moyo. Umenisikia? Usiniguse kwenye moyo. Kuwa makini.
Niwe makini mimi au wewe ndio uwe makini? Unafikiri hizi kazi unazozifanya wewe za kuuza madawa, unajifanya muokota makopo, lakini kazi zako ni za kuuza madawa. Alafu unaniambia ati mimi ndio niwe makini. Wewe ndio uwe makini, sio mimi.
Sikiza nikwambie, wewe endelea kunifuata. Utakipata unachokitafuta.
Sasa wewe unanisikiza kwa makini. Yaani siku nikikutia kwenye 18 zangu wewe lazima nikutie jela. Sitojali kama wewe ni ndugu yangu au wewe ni ndugu yangu wa damu. Sasa subiri.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana.
Oi! Mbona matatizo gani huyu?
Hata mimi mwenyewe nashangaa sana. Yaani yeye ndo ameumia. Alafu isitoshe anakaa nyuma nyuma. Sijajua anamaanisha nini.
Oi, toka basi humo ndani mwanangu, mbona tunacheleweshana muda huu? Ah, babu vipi?
Sasa mwanangu, wewe ndio umeumia. Alafu unakaa nyuma nyuma. Unamaanisha nini sasa?
Sasa sisi tunaona mimi nimeumia. Shida nini sasa? Taratibu tu. Twendeni bwana.
Sasa ndio uchelewe ndani kwa nini muda wote?
Haina shida, twendeni bwana. Twende.
Wewe haya, subiri twendeni, huwa nenda.
Kwani mimi nikienda huko kuna ubaya gani? Aloumizwa ni mpenzi wangu. Tena wewe bonge mwembamba ndio unasababisha mpaka mpenzi wangu kapigwa kaumizwa hivi. Alafu na nikataka nisiende kusuluhisha ugomvi. Wewe kama nani?
Wewe unaona sisi tunachekesha eh? Hivi huku tunapoenda sisi, unaona kabisa tunaenda sehemu yenye matatizo, alafu unajifanya kielehele, unataka kuumia.
Siwezi kubaki, aloumizwa ni mpenzi wangu. Nataka tukaonyeshane huko huko. Alomuumiza mpenzi wangu ndio tutajua kama leo ubaya ubwela au ndiye mtia chumvi. Tutaenda kujua huko huko.
Wewe ndiye mtia chumvi wewe, wewe.
Eh.
Unavyozungumza na watu inabidi ujue unazungumza na nani. Sawa? Mimi ni kiongozi wako. Nikiongea mara moja nahitaji unisikilize na unifuatishe.
Sawa director.
Nitakuja kukutimua wewe. Nitakuja kukufukuza hapa, utapakumbuka. Ongea na mwanamke wako. Ongea vizuri na mwanamke wako.
Director, usifike mbali bwana huko. Kashaelewa, haina shida. Mama nisubiri.
Subiri kwanza mchuma, subiri kwanza. Sawa, mimi naenda, lakini mkienda huko mkipigwa msinifuate. Hasa wewe bonge. Tena naomba ndio akufanya mpaka sasa kung'oe kata nidadi.
Nisubiri nakuja sasa hivi.
Kujo.
We njoo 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 njoo.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makorokoro yote tunanua huku huku no bad city, matarumbeta na muziki, wauza gongo na vijiti, sungura vidabo kiki.
Jamani bonge.
Wewe binti wewe. Wewe mbona kelele sana wewe? Una matatizo gani wewe? Mbona una shobo sana? Unataka mimba? Ukituona sisi usitufatefate, usitushobokee, una shida gani wewe?
Bonge, ongea na huyu. Hivi ana nini? Mbona una kimbelembele sana wewe? Eh? Unajifanya unaongea sana afu ungejua sikupendi.
Wewe unanijua vizuri mimi wewe? Au unavyoniona kwenye sinema unaniona kama mstaarabu fulani hivi? Nitakuja kukata makofi siku moja wewe. Nitakuja kukupiga vibao wewe.
Msikilize. Maya, sisi tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Nadhani ndugu yetu nadhani umemwona hali yake. Kwa hiyo tulikuja kumuulizia Mama Gobole. Mama Gobole sijui ndo nani.
Ah, Magobole ndio ushafika, mnasemaje?
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, mnasemaje?
Mimi na imani Mama Gobole unaona hali ya ndugu yangu. Umeona majeraha?
Nimeyaona, unasemaje?
Haya majeraha yamesababishwa na mtoto wako Gobole. Gobole amemuumiza msanii wangu, amempiga mpaka amempasua. Sababu ya msingi hakuna. Sijui tunaelewana mama? Sasa tumekuja hapa, tunamtaka mwanao Gobole alipe gharama zetu, alipe kila kitu. Kwanza tumeshindwa kuendelea kumalizia sinema yetu kwa sababu tumepoteza continuity yote.
Hivi nyewe Gobole mnamjua?
Mama, mimi namjua. Nilikuwa na Maya kule, tena muuliza huyu Maya. Na aliniambia kabisa kimbia, kaka anakuja.
Na wewe si msanii? Unahangaika na wanawake wa nini? Unakuja kufanya usanii, unakuja kuhangaika na huyu mdogo wake Gobole?
Mwanao shobo.
Sasa wewe na huyu nani shobo?
Bashako nimemkuta. Bashako nimemkuta, naongea na wewe kitobo.
Hayupo.
Hayupo au sio? Hayupo kaenda wapi?
Kaenda kumsalimia mama.
Na kumsalimia mama au sio? Sasa sikiliza nikupe maelekezo au sio bwana? Fuata maelekezo. Bashako aje kutamkuda Yesu sungusungu au sio? Hapo mtaa wetu tangu mtaa anaanza kuishi hakujawahi kutokea sungusungu. Sasa nimpata taarifa zake anashirikiana na mwenyekiti au sio bwana? Eti sijui anataka sungusungu si sungusungu au sio bwana? Sasa sikiliza, mpe maelekezo au sio bwana? Umtaa hujawahi kuwa na sungusungu hata siku moja. Alafu sisi wauni maniga pake umtaa, sisi tushachoka kubaka, tushachoka kuua ujue. Sio umeelewa? Sasa hata kama tatizo na bahati leo ningemkuta hapa, hadi umtaa utongenuka damu. Nakwambia, ningefungua bucha hapa mtaani kwenu leo. Na bahasha yako akija mpe taarifa, mwambie Chacha alikuja. Nani alikuja? Nani alikuja?
Chacha.
Nani alikuja?
Chacha.
Sasa ule wako. Yaani nikija mara ya pili taarifa zangu kama hujampa. Unazijua hizi? Unazijua hizi?
Ndiyo.
Zitakuhusu.
Huku no Bad City, matarumeta na muziki, wauza gongo na vijiti, sungura vidabo kiki, kila kukicha mititi, kukimbizana na polisi. Uni mtamba.
Mama, Gobole sio kama afahamiki. Gobole anafahamika mtaa mzima, una watu wanamjua. Sasa yenyewe tumeelekezwa na watoto mpaka kufika hapa. Alafu nataka kumjua Gobole ni nani, kiasi gani, yani ni kitu gani kilichomfanya imepelekea akampiga ndugu yangu kiasi hichi.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto unamjua Gobole? Wewe mtoto angekuua wewe.
Mama, lakini hawa wasanii usiongee nao hivyo. Yule si bonge leo bonge mjue.
Wewe kelele hapa. Ana bonge gani? Huyu bonge huyu. Wewe bonge. Huyu bonge huyu. Wewe mtoto wewe. Ana bonge gani? Waseme kimbaumbau.
Bi mkubwa, sikiliza, mimi sio mtoto kwanza, sawa? Naona kumbe una akili kama za huyo mwanao anaifanya fyatu, si ndio? Yaani mimi bi mkubwa nimevurugwa.
We
Nimevurugwa. Bi mkubwa.
mtoto we.
Hey. Yaani huo mbambaleli tena inapita. Niulize kwa nini sindano inapita kwenye nguo?
Alafu sisi tuna maisha yetu kama unavyoona wewe. Sawa? Tuna maisha yetu fresh tu. Tumekuja huku kutafuta. Hatujaja kugombana na mtu, hatujaja kufanya fujo. Na ugomvi tunaweza vizuri. Yaani wale oi oi oi. Yaani sio wenyewe kama kawaida, ni kule mtaani kwetu kuna masela kibao yani. Yaani kwanza kuna mbovu hizo mtaani kwetu kama zikiingia hapa mtaani hapa. Yaani mtaa mzima unanuka huu.
Hapa alipwi mtu. Hapa hizo kesi zenu pelekeni mbele. Hapa mimi ndo mama Gobole na Gobole ndo nyumbani kwake. Amnifanyi chochote.
Sasa
Waulizeni wenzenu mtaa mzima.
kumbe wewe mama ni kiburi kama mtoto wako.
Sana.
Ni kiburi sana wewe. Ni kiburi sana eh?
Sana. Sana.
Sawa. Sisi tutajua tufanye nini. Kuna haya mawili. Kama hatujaja na masela hapa, tukishana nyua huu mguu, tunaenda kituo cha polisi. Sawa eh? Tunachukua maaskari, tunakuja nao hapa, tunakuja kumkamata mtoto wako.
Wanaume wanaenda polisi.
Aweza akanipigia msanii wangu kama hivi.
Mchukueni mwanenu.
Fresh, poa.
Aweza akanipigia mwenzangu kama hivi. Bi mkubwa, hii haijaisha. Yaani hii kama yeye Gobole, mimi yaani anampigia hivi kiasi hichi.
Hiki kitoto. Wewe ndo unasema bonge. Wewe mtoto kale kama umekapendea nini kale? Ona kalivyoisha.
Yes, Gobole, bi mkubwa atafurahi.
Unampendaje mtu kama? Kelele huko.
Sawa.
Mwana kwanza.
Bonge nitakuja baadaye basi.
Kelele wewe nitakupiga mimi.
Achana na mimi.
Wewe. Kwa bonge gani hivi na mtoto mwanangu? Kale. Si bonge mchukue baba yao. Kale kana nini kale? Hata nyama hana. Hivi wategemea tazama mtoto aina gani?
Mama, mimi bonge nampenda. Na nampenda, yani ndo mkwe wako.
Wewe mtoto na balaa lako utakuja kuishia pabaya wewe. Atakugea mimba yule wewe. Afu hivyo kitoto sio atalea yule baba yake.
Mama mkubwa yule. Yule pale mkubwa, msanii na hela anajulikana nchi nzima, wewe tu ndo mjue na ushamba wako nao.
Yule kubwa gani? Kwa yale manywele aliyoweka. Kwa nywele umependa kabisa. Unaacha kupenda vitu banana, unapenda nywele. Haya mwenzao ndo kashaumia. Akija polisi hapa, mutoke wewe na huyo Gobole, aondoke mwanangu peke yake kwa sababu ndo amemsababisha. Angalau ndo mwanangu mkorofi, wewe ndo umesababisha balaa lote hivi.
Vipi?
Poa. Mbona kila siku umekuwa kuchelewa sana kila nikikuita? Au unahisi mimi sina kazi za kufanya, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ila nini?
Kuna mambo mengi sana yanatokea, ndio maana yanafanya nashindwa kufika kwa wakati.
Mambo gani ya?
Mamangu ametoka. Ameenda kumuona mama yake. Hivi karibuni anaweza akarudi, nina hofu sana. Halafu pia nimetishiwa amani kitoto.
Umetishiwa amani? Nani kakutishia wewe amani?
Ni Chacha.
Chacha anawezaje kukutishia amani wakati anajua kwamba wewe ni mke wa askari? Wewe ujasiri ametoa wapi?
Yaani amenitishia. Na hofu sana. Amenitishia maneno mengi.
Sasa nisikilize. Chacha mtoto mdogo tu, hilo swala niachie mimi. Umenielewa?
Kweli.
Yeah.
Yaani huyu mtoto leo wale vijana wanaenda polisi wale jamani. Sina shilingi 10 ndani kusema nitamtoa polisi huyu mtoto. Na ukiangalia alivyombutua jamani. Ehe, bora ulivyokuja. Usikimbilie ndani. Hivyo mtoto una matatizo gani? Eh? Haya, wale wakaka watu mwabutua wamekukosea nini?
Bi mkubwa mwenyewe unajua mimi sipendi dharau.
Dharau zipi wamekufanyia?
Wale watoto wanadharau. Wanamsumbua sister daily.
Kwa ufanye dharau kwa watu. Mimi mbona nifanya dharau sijakupiga hapa? Wewe mimbutua umeona alivyoumia mwenzio? Dada yako mwenyewe ndo anajipendekeza kwao. Wale wasanii wamekuja wenyewe wajiigizie, watafuta riziki yao. Wewe umeenda kumbutua.
Anajisumbua mwenyewe vipi wewe bi mkubwa bwana, sister hawezi kuwafuata wale watoto wale. Sema wale ujue wale wanatuletea usanii ujue mtaani huko wanakuja kufanya mambo yao huko wanachezea chezea mabinti wa watu. Sasa mimi wale wasije wakaingia kwenye familia hii. Mimi nabonda bi mkubwa.
Umempiga nani yule mtoto wa watu?
Uchokagi kuongea bwana bi mkubwa. Sasa Kesi unakuwa usielewi bi mkubwa.
Wewe usiniambie maneno hayo mimi. Usiniambie maneno hayo mimi nakwambia Gobole. Gobole nimekuchoka ujue. Hivi dada yako unamjua alivyo? Kutwa ndo anashinda kule. Wasanii watu wana shida yote. Wewe kale kafupi umekapiga. Kama kukosea nini katoto kale kalipo kale.
Wala atakutia mimba sister atakuja hapa atatusumbua mwenyewe unajua sister bibi mkubwa maisha yetu hapa. Sister mwenyewe yule haelewi ujue. Ana kazi ana nini mwenyewe kama hivyo, wewe mwenyewe kama hivyo mzee hayupo.
Sasa jifanye hizo bangi zako. Wakija hapa mimi siingii chochote, sishughuliki na chochote mwanangu. Yaani uende tu kapumzike.
Bi mkubwa naye bwana basi ukiongea ulage unamaliza.
Simalizi.
Ah.
Namalizaje sasa? Wewe mtoto anatafuta balaa wewe. Wewe mtoto anatafuta nyanga mimi. Hivi jamani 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 Gobole Gobole.
Mimi ndo basi sometimes bora ni sisi maskani, yani ukirudi home tu kelele, yani bi mkubwa unacharuka muda wote bana. Ah, mimi bwana
Wale wameenda polisi. Kaa ndani wanakuja polisi.
Ah, polisi poa, sisi tunaishi nao kesi za polisi leo bwana bi mkubwa, polisi sisi tushazoea bwana.
Wewe wakija mimi nakufungua humo ndani.
Wewe unapumzika kuongea bi mkubwa, wewe unapumzika kuongea sometime.
Gobole, Gobole, wewe Gobole. Gobole, Gobole. Gobole anakuja polisi. Eh! Jamani mtoto nimepewa nimezaa mwenyewe. Wewe mtoto ananisumbua hivi. Wewe Gobole.
Unaona bi mkubwa, nimeshakula vitu vyangu saizi, kichwa miruzi tu saizi, niache nipumzike bi mkubwa.
Vitu gani?
Niache mimi nipumzike, kichwa chote miruzi tu saizi hapa, niache.
Wewe utakula ugali, umeshakula vitu vyako.
Poa tu.
Leo unaweza kuniambia sababu gani iliyokufanya usifike shule?
Kaka, nguo chafu ndani.
Jana umesema nguo chafu, leo tena nguo chafu. Mdogo wangu, wewe unapenda kukaa maisha gani? Eh? Hivyo unataka kuwa kama watu wa mtaani hapa eh? Eh?
Kaka, unaweza kuwa wachungulia walikuwa.
Wewe ni watoto wa mama tu hamnitishi.
Toka. Toka nje.
Yaani wewe mdogo wetu unabaki umeingia, yaani unabaki umeingia ndani, yaani umekimbia. Umeacha ndala au sio? Umeacha ndala.
Kitu hamniambii kitu, ni watoto wa mama tu.
Hatukwambii kitu umeacha.
Oya baria, sikia nikwambia kitu au sio? Sisi wenyewe kina blues tunapiga visu ile ile, yani kama unaweza toka ndichi afu toka out hapo.
Hamnitishi nyinyi, hamnitishi.
Oya, sikia, sikia, sikia. Oya mwenetu, mwenetu. Oya, oya, umesikia mwenetu? Yaani leo tungekukamata ndio ungeona cha mtamakuni kicha mtu akanga manyoya.
Ni warembo tu.
Au sio?
Eh, ni warembo
Toka nje sasa, toka nje.
Lakini mablaza, nyie mpo wengi, huyo kaka yupo mmoja, mtamuumiza.
Oa dagaa unasemaje?
Wewe mtoto wewe.
Tangu uzaliwe ushaikufa? Ushaikufa?
Oa, huyo dogo ukimfanya kitu huyo.
Ushaikufa?
Wewe tula upendo wewe.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makorokoro yote tunanua huku huku no Bad City, matarumbeta na muziki, wauza gongo na vijiti.